80,000 ni nini kwake? Hiyo amp by the way sahii ni 80,000. Hata ni zaidi ya 80, almost 100. Nilinunua ikiwa 83 hiyo. Hiyo power amp ya 500 watts. Mtu mmoja hapa tu, engineer mmoja hapa, kuna mainjinia. Anasema, "Pastor, hiyo imekuwa catered for. Achana na kusumbuka. Ninakuletea amp kesho." Ni sawa? Hutaki kusema amen iwe ni wewe. Wacha uchoyo wa pesa na kuongelesha uwe tajiri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ati spika ikiungua, hiyo hata inaletwa zingine zote. Tena inaletwa na mtu mmoja. Atungoja hapa atilete shilingi 10 tuchange na tuunganishe. Nataka ifike mahala ambapo watu wamebarikiwa kweli kweli. Bwana asifiwe. Yaani watu wamebarikiwa mpaka unaushuhudiwa. Abraham alibarikiwa mpaka watu wakamshuhudu. Yaani wanaongea maneno juu yake vile amebarikiwa. Na nataka wewe ubarikiwe, watu wakuseme. Maana watakusema. Na kwanza jina la kwanza utabandikwa ni the worshiper. Illuminati. Waafrika wakiona mtu amebarikiwa tu ni Illuminati. Akili inaenda kwa Illuminati. Yaani mtu amefanya kazi, mtu amemtumikia Mungu na Mungu akamuinua akamweka hapo. Imekuwa Illuminati. Bwana asifiwe. Najenga kanyumba nyumbani, naambiwa huyo ameleta majini ya Mombasa. Na ni kanyumba nimejenga kwa kung'ang'ana kweli kweli, wangejua vile nimeng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Wangejua vile nimeng'ang'ana. Ndio sasa hiyo nyumba ikikamilike. Oh my God. Bwana asifiwe sana. Sasa juzi nikaenda na kagari, nafikiri sasa. Unajua hiyo nyumba yangu nyumbani hakuna mtu analalanga ndani. Na inaogopewa na kila mtu. Nashukuru Mungu akanipa ulinzi wa bure. Na sijawahi kuta kifuli imevunjwa. Watu wanaiogopanga hiyo nyumba, wanaonanga kwa umbali. Yaani Mungu anaweza kukupatia ulinzi wa bure. Juu ya watu wabaya. Hiyo hakuna mtu ambaye anaweza thubutu kuja kushika mlango. Inaogopewa na kila mtu. Sasa mimi nikiendaga hapo huwa na furaha sana, nasema, "Hey, Mungu unanipenda kweli." Yaani unaweza kunipa ulinzi namna hii. Vitu vyangu ambavyo ziko hapa ndani hakuna mtu anaingiliana nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kabla sijajenga walikuwa wanavunja nyumba yangu. Nyumba za nyasi, ilikuwa na za nyasi kitambo. Wanavunja, wanachukua, unakuta hata kitanda imeenda. Ukikaa town kama miaka miwili, unakuta hakuna kitu ndani ya nyumba, hata meza. Ukiuliza wanakuambia mimi sijui. Kila mtu anasema mimi sijui. Leo hii nashukuru Mungu amenipa permanent ulinzi, permanent ulinzi wa kudumu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sini Mungu pia kupatie ulinzi pia. Haleluya. Jamani, sasa mimi moja nitaachia hapo because of time. Nitaendeleza ujumbe huu wa utumishi. Amen. Wacha iwe nini moyoni mwako kumtumikia nani? Mungu. Na hivi karibuni Mungu atakufanya nini? Atakulenga kwa ukuu wake. Another thing ambayo nataka nikupatie is that service keeps speaking for you long after you are gone. Utumishi itaendelea kusema kwa ajili yako baada ya kuondoka kwako. Kuna watu leo wameondoka, lakini bado watu Wanasema juu yao. Haleluya. Kwa hivyo unapotumika, kumbe utumishi haishii tu mahala ambapo wewe umetumika. Watu wataendelea kukuongea hata baada ya kwamba hata huko duniani tena. Amen. Bado wataendelea kuongea mambo juu yako, juu ya utumishi wako. Labda ulikuwa unasaidia watu vile ulisaidia watu. Labda ulikuwa baraka kwa watu vile umekuwa baraka kwa watu. Labda ulikuwa baraka kwa kanisa vile umekuwa baraka ndani ya mwili wa Kristo. Wataendelea kuongea, hawatanyamaza. Kwa hivyo utumishi wako hata baada ya wewe kuondoka haitanyamaza, itaendelea kuongea juu yako. Bwana asifiwe sana. Nani nakumbuka mama ambaye alikuwa anaitwa Tabitha? Baada ya kwamba amekufa, watu walibaki wakiongea na wakionyesha matendo yake, wakionyesha ametushonea nguo, kanso, utumishi wake ni huu, amesaidia yatima. Bwana asifiwe sana. Watu waliongea sana mpaka ikabidi wakasema sasa hata itamalizikia hapo, tutafute Peter. Peter lazima aje hapo. Wakatafuta Peter. Peter alipokuja wamemweka orofani, akapanda huko, akaomba na Tabitha akarudi kuwa hai tena juu ya utumishi. Bwana asifiwe sana. Unajua utumishi inaweza kufanya wewe hata ufufuke baada ya kwamba umekufa, na Mungu akitazama na angalie hakuna mwingine kama huo, unarudi tena katika uhai. Sababu ya watu wengi leo wanakufa na wanakufa kabisa juu ya kukosa kutumika. Kwa hivyo mwambia mwenzako usijaribu kufunga macho. Ukifunga unaenda. Maana umegusa nani wewe? Wewe umegusa nani? Umegusa nani? Mpaka uguse Mungu na uguse wanadamu pia. Utumishi wako uguse Mungu na utumishi wako uguse wanadamu, ili wakati mambo mabaya yakitendeka, faili yako inaletwa mbele ya Mungu. Na Mungu akipekua pekua hivi anaona, huyu amekuja mapema huyu. Na kwa sababu ni mwenye uhai, si ni kurejesha tu. Uhai irudi ndani yake. Pumzi inarudi, mtu anakuwa hai. Bwana asifiwe sana. Na Tabitha akaendelea kutumika tena. Yeah. Amen. Hezekia alikuwa karibu afe, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako. Lakini juu ya utumishi ambaye alikuwa ametumika, maandiko inasema ya kwamba reign ya baba yake, wakati babake alipotawala, aliharibu ibada zote za Israeli. Ikafika mahali mpaka makuhani wakaenda mashambani kulima. Lakini Hezekia alipoingia katika utawala wake, kitu cha kwanza alishughulikia hekalu. Maandiko inasema hekalu ikasafishwa, ikatengenezwa, makuhani wakaandaliwa. Bwana asifiwe sana. Kurudi kufanya kazi, kutumika tena kwenye madhabahu. Amen. Na wakati Mungu aliposema Hezekia, wewe unakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako, alimkumbusha, akamwambia Bwana, hii kazi yote, hii utumishi wote ambaye mimi nimekutumikia wewe na nikuje haraka namna hiyo. Si ni Isaya alirudishwa saa hiyo hiyo. Mjumbe alirudishwa saa hiyo hiyo, akaambiwa Bwana, nenda umwambie Hezekia nimemwongezea miaka ngapi? 15 years ataishi tena. Bwana asifiwe sana. 15 years hii leo. Ukiongezewa 15 unashukuru. Haleluya. Kama ilikuwa ishi leo na uongezewe 15, Bwana una muda hata ya kutubu dhambi zako. Una muda ya kutekeleza mambo yako. Una muda ya kutengeneza familia yako. Bwana asifiwe sana. Una muda ya kufanya kila kitu. Amen. Kwa hivyo tumtumikie Bwana. Mwambie mtu tumtumikie Bwana. Let us serve the Lord na mioyo yetu yote katika jina la Yesu Kristo.
The more committed you are in service, the more generation after you will speak of you.